Gavana amesema, nimekuja na nimewaeleza swala nyeti, na wao wenyewe wakatoa maoni yao, viongozi hao wote wakasema shida iko hapa kiuchumi, wananchi wanaumia, hali ya maisha, gharama ya maisha imepanda, ushuru iko juu, kwa upande matibabu, hii mambo ya SHA bado haijafanya kazi sawasawa, wako na shida. Kwa upande mwingine, upande ya ugatuzi, shida iko ni ya kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawasawa. Vile vile wamesema ati mambo ya miundo msingi vile vile haendeshi sawasawa. Mambo ya hii ujenzi ya masoko na hata hii affordable housing vile vile kuna changamoto. Kwa hivyo yale yote nataka waone kama vile inavyofanyika. Lakini muhimu zaidi wamesema wanataka chama chetu cha ODM imarishwe na ODM iwe na nguvu kuendelea mbele, ili wakielekea hata katika uchaguzi ambayo inakuja. Kwa hivyo wameongea mambo mengi, lakini kwa jumla wameniambia mimi ati nipatie ruhusa niendelee mbele. Kwa hivyo hakuna tofauti na yale ambayo nimesema.
Nafurahi kwamba tumekuwa na mkutano wa mashauriano na party leader wetu na viongozi wa Kilifi tukiwemo wabunge na MCAs wa chama na viongozi machairman wa chama na coordinators wa Kilifi County. Na baba ataeleza yale tumekubaliana. Kwa ufupi niseme kwamba consultation yetu tumekubaliana kwamba ile mambo tulikuwa tunaendelea nayo ya NADCO reports na maneno mengine yote kama chama wakati tulikuwa tukipigania kwa Azimio, kwamba tumempa ruhusa baba aendelee nayo. Sisi kama Kilifi County na tunaunga mkono wale wengine ambao tayari ashashauriana nao kwamba aendelee, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado tutalaumiwa tu. Afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani. Na tumempa uwezo baba aendelee, atuwakilishe, na tunajua atatuwakilisha vyema. Asanteni sana.
Nilikuja leo maana jana vile navyojua nilikuwa Mombasa, na hii ni kwa sababu ya mimi kwenda kushauriana na wanachama wetu wa chama chetu cha ODM Kenya mzima, ili kwanza nijue hali ya vile hali iko, shida ambayo ni wakabili, na vilevile tuongee juu ya suluhu ya mambo yao yote. Sasa jana tulikuwa Mombasa, leo hapa vile gavana amesema, nimekuja na nimewaeleza swala nyeti, na wao wenyewe wakatoa maoni yao, viongozi hao wote wakasema shida iko hapa kiuchumi, wananchi wanaumia, hali ya maisha, gharama ya maisha imepanda, ushuru iko juu, kwa upande matibabu, hii mambo ya SHA bado haijafanya kazi sawasawa, wako na shida. Kwa upande mwingine, upande ya ugatuzi, shida iko ni ya kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawasawa. Vile vile wamesema ati mambo ya miundo msingi vile vile haendeshi sawasawa. Mambo ya hii ujenzi ya masoko na hata hii affordable housing vile vile kuna changamoto. Kwa hivyo yale yote nataka waone kama vile inavyofanyika. Lakini muhimu zaidi wamesema wanataka chama chetu cha ODM imarishwe na ODM iwe na nguvu kuendelea mbele, ili wakielekea hata katika uchaguzi ambayo inakuja. Kwa hivyo wameongea mambo mengi, lakini kwa jumla wameniambia mimi ati nipatie ruhusa niendelee mbele. Kwa hivyo hakuna tofauti na yale ambayo nimesema jana. Sasa mimi nimetoka hapa na wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine, sio tu upande ile ingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao wako kwenye upinzani kama Azimio.
Kwa hivyo mimi nimefurahi na yale ambayo wameamua na mambo imekwisha hapo. Shukran sana.
Wiki kadhaa zinakuja, Raila Odinga atakuwa announced kama prime minister na atakuwa na an executive prime minister hapa Kenya. So the deal iko hivi. So wameagree na President Ruto watachukua kama ile kitu alipewa 2007 2008. Hiyo pact alipewa ya prime minister atapewa kama hiyo kwa hii cabinet. Na to make sure that things are very serious, plans are underway huko Harambee House ambao ni official president office. Plans ziko huko, anatengenezewa ofisi yake. So in 2 to 3 weeks mtamsikia akiwa announced kama cabinet ama prime minister. That is amazing. Also watashare power. Watashare power and positions. So Raila Odinga amejitengenezea, amemaneuver na amemanage kuweka William Ruto box. Sasa they are about to share the power. Pahali Raila Odinga atakuwa prime minister na an executive prime minister, then automatically watashare government. Nimekwambia it is something that you'll watch in 2 to 3 weeks. Raila Odinga atakuwa announced kama prime minister through the act of parliament. Watatengeneza hiyo position na watampea ofisi na watapewa positions, atakuwa na an executive prime minister.
Good morning. Even with SHA being declared fraud, a scam, and utterly irredeemable, the UDA hooligans have continued to defend it. Today I was surprised to hear that they still believe that SHA is okay, and they believe that the Auditor General is biased, and therefore they will only believe her report once the Ministry of Health has issued a statement. Now, a statement and an audit. Which one is more important? What someone is saying for the sake of saying, or facts that have been put on the table? Anyway, SHA is dead on arrival.